KTN.
Wanaharakati pamoja na asasi za kiraia hapa nchini wamekashifu maandamano yaliyopangwa kufanyika nchini Tanzania tarehe 9 Disemba, wakionya kuhusu athari za kiuchumi kati ya Kenya na Tanzania kutokana na uharibifu wa mali ya umma wakati wa maandamano. Aidha, wamesema vurugu zinazopangiwa debe ama zinazopigiwa debe siku hiyo kwenye mitandao ya kijamii ni hatari na zinapotosha na pana haja ya hatua kali za kisheria kuchukuliwa kwa wale wanaohatarisha usalama wa raia wa demokrasia ya taifa la Tanzania kwa jumla.
Si ndugu zetu wa Tanzania. We cannot look back. We cannot get tired. And we are not going to walk alone. This is a chance to step forward and take serious the constitutional changes that the president has insinuated. The moment mapinduzi ya katiba itaanza katika nchi ya Tanzania, kutakuwa na vitu mingi zitakuwa zimeweza kusaidiwa ili nchi iweze kusonga mbele. Hatuwezi sema nchi itasonga mbele kwa vurugu. Hatuwezi sema nchi itasonga mbele kwa watu kuchoma mali za watu.
Ni maendeleo ambayo yakiendelea vile wanavyoendelea yatatuchangia sisi. Kwa mfano, wana gesi. Ile gesi tunahitaji sisi kama Kenya. Kwanza wana gesi nyingi sana. Haya, ukiangalia vyakula ambavyo wana nini, wakati mwingi wa kiangazi tumesaidika sana katika chakula cha binadamu, cha mifugo kutoka Tanzania. Kwa hivyo wakati mwingine inatuokoa. Can we look at that eye kabla tujasema kuna vurugu?
Chuo cha kiufundi cha kitaifa cha Sigalagala, kaunti ya Kakamega kimeweka